Mbele, Wizara ya Afya imewaonya vijana ambao wanakiuka masharti ya kudhibiti virusi vya korona, hasa mtaa wa Westlands na Lang'ata ambapo maambukizi yameonekana kuongezeka kila kukicha. Haya yanajiri huku watu 117 sasa wakiambukizwa virusi hivi, huku watu wawili wakipoteza maisha yao ndani ya saa 24 zilizopita.
Watu 117 wamepatikana virusi vya COVID-19 nchini ndani ya saa 24, idadi ya maambukizi sasa ikiwa 4,374. Sampuli zilizochukuliwa ndani ya saa 24 zikiwa 3,043. Takwimu za maambukizi zinaashiria kuwa Nairobi inaongoza na maambukizi 51, Mombasa 22, Kajiado 18, Kiambu 6, Nakuru 5, Garissa 5, Machakos visa 3, Kericho visa 2, Busia visa 2, Uasin Gishu visa 2 na Wajir kisa kimoja. Jijini Nairobi maambukizi yamezidi kuongezeka kwani Kibra ina visa 8, Lang'ata visa 8, Makadara visa 6, Dagoretti North visa 6, Kamukunji visa 4, Embakasi East visa 4, Embakasi North, Embakasi South visa 3 kila moja, Mathare visa 2, Ruaraka visa 2, Embakasi Central visa 2, Embakasi West, Starehe na Kasarani ikiwa na visa kisa kimoja kila moja.
Could be attributed to change in behavior in some of these areas. For instance, we are aware that in certain parts of the city here, especially in some of the suburbs such as Westlands, Lavington, Kileleshwa, and Hurlingham, we are seeing increasing number of young people congregating in groups and organizing gatherings such as house parties in some of these areas. We caution that this is recipe for disaster because that is when the virus is spread, when people get together and do not take the necessary measures and cautions that we have been preaching out here.
Serikali bado inazidi kuwatafuta Wakenya waliopatikana na maambukizi waliokuwa wamepeana nambari za simu bandia.
In terms of the people we had who had given us wrong contacts, again, remember we are working through the multi-agency team. And further now, when we are taking the details, we take the details of your passport number or ID number to ensure that we can be able to go back to our data to be able to find out where you are. Out of the initial 140, a few number from that group were also people from outside Kenya. And people gave various reasons, of course, once we caught up with them for giving wrong information.
Tahadhari ikitolewa kuwa huenda idadi ya maambukizi yakaongezeka ikiwa Wakenya watazidi kulegeza masharti yaliyowekwa, hasa wale wenye uraibu wa kutazama soka.
We know now the Premier League again has resumed, though in empty stadia. Kenyans love football and soccer. And my appeal to the young people is that even if you are to watch the game, please ensure that you have your mask on and you maintain the physical distancing so that you don't put yourself at risk.
Watu wawili vilevile wamepata kupoteza maisha yao huku idadi ya waliopoteza maisha yao ikiwa watu 119. Daktari Patrick Amoth akionya kuwa huenda visa vya vifo vikaongezeka kadri maambukizi yanavyoongezeka. Watu 91 wamepata afueni huku watu waliopata nafuu ikiwa watu 1550. Irene Mwangi, KUTV.